Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Shaibu Kaduara, Waziri wa Maji Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mkuu wa Mkoa wa Pwani, na sekretarieti zenu za mikoa pamoja na wakuu wa wilaya zote mliokuweko hapa. Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, pamoja na wabunge wote mlioko hapa wa mkoa na wale wa kamati. Ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa chama mkoa na uongozi wote wa mkoa na wilaya zote za Dar es Salaam. Wazee wa Dar es Salaam mlioko pamoja nasi hapa, Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Maji na makatibu wakuu wengine mliopo pamoja nasi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wenyeviti wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Maji, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, wadau wa maendeleo wa sekta ya maji wote mliopo, viongozi wa dini, watumishi wa Wizara ya Maji na taasisi zake zote, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nami nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, na timu yake kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu mkubwa uliotayarishwa leo hapa unaoadhimisha siku ya maji duniani ambayo huadhimishwa duniani kote na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa namna ya pekee ni vishukuru vikundi vya burudani, sanaa na burudani vilivyotuonesha mambo yao hapa. Tunawashukuru sana. Ndugu viongozi na washiriki wa hafla hii, uamuzi wa Umoja wa Mataifa kufanya maadhimisho ya siku ya maji duniani unatokana na kutambua umuhimu wa rasilimali ya maji kuwa ni uhai kwa viumbe vyote. Bila maji hakuna uhai. Halikadhalika, kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea kwa sehemu kubwa uwepo wa huduma endelevu ya maji na yenye ubora unaotakiwa. Ndio maana hata dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2020-2025 inatambua kuwa maji ni moja ya nyenzo muhimu kabisa za kufikia malengo ya kuboresha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Kwa mantiki hiyo basi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inaitaka serikali katika kipindi hicho cha miaka mitano iboreshe na kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji vijijini kwa asilimia 85 na mijini kwa asilimia 95. Katika kuhakikisha malengo yanafikiwa, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika kila kona ya nchi hii. Kila kona ya nchi hii kuna mradi wa maji sasa hivi. Hali hii imepelekea maeneo mengi yaliyokuwa na changamoto ya kupata maji, sasa huduma ya maji imeanza kuonekana. Kwa sasa kiwango cha upatikanaji wa maji mijini kimefikia asilimia 86 na vijijini wastani wa asilimia 72.3. Kwa hiyo hatuko mbali sana na malengo tuliyowekewa kwenye ilani. Nafahamu kuwa bado yapo maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa na huduma ya maji safi na salama, lakini wahakikishie kwamba tutafika kila kona ya Tanzania kupeleka maji safi na salama. Muhimu subira. Maendeleo ni mchakato, ni safari. Wanasema hata Roma haikujengwa kwa siku moja na uzuri wake ule, lakini ilijengwa kwa siku nyingi. Kwa umbali na serikali kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, Tuliona tufanye mabadiliko ya kimfumo vile vile ili kuongeza ufanisi katika usimamizi wa shughuli za maji vijijini kwa kuanzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA. Kuanzishwa kwa RUWASA kumerekebisha usimamizi wa miradi na kuongeza kasi ya utekelezaji wake. Tumeweza kuongeza nidhamu ya kazi na ufanisi wa kazi kwa wahandisi ambao sasa wapo chini ya usimamizi ya Wizara ya Maji, kuwatoa TAMISEMI na kuwaleta chini ya Wizara ya Maji. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kama ilivyosema, usimamizi wao ulikuwa mgumu kidogo, lakini kwa sasa mfumo huu tuliobadilisha na kuweka mwingine umeleta matunda mazuri na kazi za maji zinakwenda vizuri hasa vijijini. Kwa ujumla, kwa sasa Wizara ya Maji imeanza kuonesha mwelekeo mzuri na kazi mnazofanya zinaridhisha. Maji oye! Watendaji oye! Na ndio maana mageuzi ya Januari 2022 Wizara ya Maji sikuigusa kabisa, kwa sababu ukiacha mageuzi niliyompa waziri kibali, nenda kaondoe, kabadilishe, kafukuze, lakini huku juu sikugusa kabisa, kwa sababu niliona mwendo unakwenda vizuri. Hongereni sana. Na kwa maana hiyo, mwanangu Aweso, bado hujanizingua, lakini hiyo isikupe kichwa, ukizingua tu. Ndugu zangu, natambua kwamba bado kuna miradi ya maji michache inasuasua, lakini nashukuru ripoti ya EWURA leo ambayo tumeizindua hapa itanipa mwelekeo, itanipa kuona miradi gani inakwenda vizuri, gani inasuasua, sababu ni zipi. Kama ni sababu za kiutawala tutaona hatua za kuchukua, kama ni sababu za uzembe tutajua hatua za kuchukua, kama ni sababu za ukosefu wa fedha pia tutajua jinsi ya kujipanga. Kwa nawashukuru sana EWURA kwa ripoti hii ambayo tumeizindua leo. Vile vile kumekuwa na tatizo kubwa la kasi ndogo ya usambazaji wa maji kwa wananchi. Miradi inafika kwenye maeneo sawa sawa, tuna umeme. Tunasema umeme vijiji karibu vyote vimepata umeme. Ukisikia hiyo statement utasema huko vijijini kuna waka umeme kila pahali. Kumbe vijiji vyote vimepitiwa na umeme, havikupata umeme. Kuna kazi ya distribution, kuna kazi ya kusambaza umeme kwa watu. Vivyo hivyo kwenye maji. Tumefanya kazi kubwa kusogeza maji, lakini bado kupeleka maji kwa wananchi. Kwa hiyo zile mamlaka za maji, msirelax, msipumzike, sifa zisiwalevye. Nendeni kafanyeni kazi ya kusambaza maji kwa watu. Na ndio madhumuni ya miradi hii, watu wapate maji. Wakipata watu wengi maji, hata mamlaka zenu zitakaa vizuri, bili zitalipwa, mtapata fedha za kujiendesha na kazi zitakwenda vizuri. Kwa hiyo muende mkafanye kazi ya kusambaza maji kwa watu. Leo asubuhi nilikuwa Chalinze na nimekwenda kuzindua mradi mkubwa wa kupata maji Chalinze yote, lakini kilio kilikuwa kwenye usambazaji wa maji kwa watu. Kwa hiyo nikachukua maamuzi ya kuwakopesha DAWASA milioni 500 waende wakafanye kazi ya usambazaji wa maji kwa watu. Kwa na wale wengine ambao mtakuwa mnazubaa kwa sababu ya fedha, basi tuwajue wote, tuone tutafanya nini kuwasukuma kidogo ili muende mkafanye hiyo kazi. Lakini hizo fedha ni mkopo, sio bure. Tunawakopesha, mnasambaza maji, mkikusanya mnarudisha, na tutawekeana muda maalum. Lakini vizuri maji yasambazwe kwa watu. Kwa hata ikibidi tukope mabenki tutakopa ili maji yaende kwa watu, lakini baadaye fedha mzirudishe. Matumaini yangu ni kwamba mtaongeza bidii, weledi na uadilifu ili hatimaye tuyafikie yale malengo tuliotumwa na ilani yetu, lakini dhamira yetu awamu ya 5 na ya 6 Ya kumtua mama ndoo kichwani iende kukamilika. Ndugu zangu, serikali ninayoiongoza itaendelea kuiwezesha Wizara ya Maji ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hata kwenye fedha za Uviko tulijitahidi na kukata bilioni 139 tukazileta kwenye maji, kwa sababu maji ni uhai na maji ni kipaumbele chetu. Ninafurahi kusikia kwamba kati ya fedha zile zimekwenda kutekeleza miradi 218 vijijini, 218 mjini na vijijini, 172 ni vijijini, lakini miradi 46 ni kwenye miji. Lakini hawakuishia hapo, wameenda kununua mitambo minne ambayo itakwenda kufanya utafiti wa maji, sababu tunatumia njia za kizamani za kujua maji hapa yapo, hapa hayapo. Na ndio maana kwenye miradi mingi zaidi ile waziri anayoita kichefuchefu, miradi ile kumejengwa miundombinu, lakini chanzo cha maji hakina maji. Kumejengwa miundombinu kuliko chimbwa hapana maji. Inawezekana labda njia za tafiti za maji ni za kizamani na zimepitwa na wakati, lakini pia hazijazingatia mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye mabadiliko ya tabia nchi mambo mengi yamebadilika. Hivyo tumekwenda kununua mitambo minne itakayoweza kufanya utafiti na ituambie wapi hasa pana maji, tuchimbe hapo maji yapatikane. Lakini vivyo hivyo tumekwenda kununua seti 25 za mitambo ya kuchimba visima. Baada ya kujua maji yako wapi, basi kuna mtambo wa kuchimba visima, iwe vifupi iwe virefu, na kila mkoa utakuwa na mtambo mmoja wa kuchimba visima. Lakini pia kama alivyosema waziri, tumekwenda kununua mitambo mitano kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Inasikitisha wakati wa kiangazi kushuhudia mifugo inakufa, kushuhudia mazao yananyauka, mazao hayaji. Lakini tukiweza kuchimba mabwawa katika maeneo mbalimbali itaweza kutusaidia kusevu wanyama wetu, mifugo yetu isife, lakini pia kuokoa kilimo chetu ambacho kitakuwa kimepigwa na kiangazi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pesa ya Uviko ambayo tumeileta kwenye maji, na ni matumaini yangu kwamba mmeitumia vizuri na kwamba karibuni tutaona matunda ya fedha hizo. Ndugu washiriki wa maadhimisho haya, kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku ya maji duniani inasema Groundwater Making the Invisible Visible, ambao kwa tafsiri rahisi Kiswahili ni maji ya chini ya ardhi, wezesha kisichoonekana kionekane, yaani tuyachimbe yaje juu yatumike. Lakini nimeambiwa kwa kuzingatia kauli mbiu hii ya kimataifa, wizara na yenyewe imebuni kauli mbiu yake ambayo inasema maji ya chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Niwapongeze sana kwa kubuni kauli mbiu hii, na kwa sababu mmebuni kauli mbiu hii, mmeshajua jinsi inavyotaka kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwangu ni kuwezesha nione hii kauli mbiu inafanyiwa kazi ipasavyo. Kwenye kauli mbiu yenu mnasema rasilimali isionekana, hivyo jukumu lenu kuifanya rasilimali hiyo ionekane na itumiwe na wananchi kwa maendeleo yao ya kijamii, lakini pia ya kiuchumi, na ni maendeleo endelevu. Kwa hiyo serikali inawezesha na tutaendelea kuwezesha ili muweze kuleta matokeo haya tunayoyatarajia. Ndugu zangu, kwa kuwa siku ya kilele cha wiki ya maji inaadhimishwa hapa Dar es Salaam, naomba nigusie kidogo jitihada zinazofanywa na serikali kuhakikisha jiji hili ambalo ni kitovu cha shughuli za kiuchumi nchini linakuwa na huduma za maji ya uhakika. Lakini mengi yamesemwa toka asubuhi leo, tunasikiliza habari ya maji, na kweli Dar es Salaam DAWASA imefanya kazi nzuri sana. Imefanya kazi nzuri sana.
Na hawakufanya Dar es Salaam peke yake, lakini wamesogea mpaka Pwani, maeneo ya huko visiwa vya Jibondo, Chalinze na maeneo mengine kote DAWASA wameshika. Kazi nzuri imefanyika na upatikanaji wa maji kwa Pwani na Dar es Salaam uko katika viwango vya juu. Haijafikia tulichoagizwa na ilani, lakini nadhani kwa Dar es Salaam nimeambiwa ni 96% ambao tumeshapita ile 95. Lakini Pwani tunaendelea kujikongoja na tutafika. Tutafika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda na rasilimali fedha nyingi tumezielekeza Pwani kuhakikisha maji yanapatikana kila kona ya mkoa wa Pwani ili viwanda visikwame. Baada ya kupata maelezo ya kina na kujiridhisha kwamba Dar es Salaam lazima iwe na, wanasema nini, backup, kuwe na kitu au chanzo kikubwa cha maji ambacho kitahakikisha Dar es Salaam haitayumba kwa maji. Nimepata maelezo ya kitaalamu na nikapata maelezo ya gharama. Gharama ni kubwa sana, lakini nikasema tunakwenda hivyo hivyo kujenga bwawa la Kidunda. Tunakwenda kujenga bwawa la Kidunda. Ni la gharama, litachukua muda takriban ni miaka 3. Kama tutaanza mwaka huu, nadhani tutakwenda kumaliza kwenye 2025, na litachukua muda, lakini litakuwepo na Dar es Salaam tutakuwa tuna uhakika wa kupata maji. Na bwawa hili litatumika kama nilivyosema, maji ya matumizi ya binadamu, matumizi ya mifugo na matumizi ya kilimo. Kwa hiyo tunakwenda kujenga Kidunda. Mungu anajua fedha tutaitoa wapi, lakini tunakwenda kujenga Kidunda. Vile vile nimeelekeza wizara kufanya utafiti kuangalia uwezekano wa kutumia maji ya mto Rufiji, ambapo itaanza kutoa maji, kusambaza maji huko Pwani Rufiji hadi kuja Dar es Salaam. Na yenyewe ni mradi mkubwa, lakini twendeni tufanye, hakuna mbadala wa maji. Amesema waziri hapa, ukikosa ubwabwa utakula ugali, utakula makande, utakula, lakini maji ukikosa uko kwenye shida. Kwa hiyo, kwa sababu maji ni uhai, uhai unatafutwa kwa gharama yoyote. Kwa hiyo Mungu anajua wapi tutatoa fedha, lakini tunakwenda kujenga. Hapa nimezungumzia miradi ya maji jijini Dar es Salaam, lakini miradi kama hii imesambaa na inatekelezwa kote nchini, na mengine iko mbioni kuanza kutekelezwa, mengine inasubiri. Nizungumzie kidogo mradi wa miji 28. Tulivyojipanga, tulijipanga kwa miji 17. Na miji 17 imekujaje? Miji 17 ilikuja kwa engineering estimate zilizofanywa na wizara. Tukasema kwa kiasi cha fedha utakachopata Exim Bank ya India itakwenda miradi 17 tu. Lakini baada ya kuchukua hatua, wizara kuchukua hatua ya kurekebisha au kupitia tena zile estimate, tukakuta kumbe pesa ile inaweza kufanya miradi 28. Lakini katika mazungumzo sasa na watoaji fedha pamoja na gharama nyingine za pembeni, contingency na nini na nini, miradi 28 imepungua hadi 24. Kwa hiyo miradi minne ambayo imepungua tutaitafutia fedha za ndani, lakini tutakwenda kutekeleza 28. Baadaye tutataja ipi itakwenda kwa fedha ya Exim na ipi tutaifanya kwa pesa zetu za ndani. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, wakati nikihitimisha, naomba nisisitize kwamba maji hayana mbadala kama nilivyosema, ni rasilimali ambayo inaweza kuisha endapo haitahifadhiwa. Hivyo wito wangu kwa Watanzania wote, tutunze mazingira, hususan uoto wa asili, kwa kuepuka kukata au kuchoma miti hovyo au kufyeka misitu hovyo. Lakini pia tuepuke shughuli nyingine za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji. Hizi shughuli zinapelekea vyanzo vile kuingiliwa mfumo wake wa maumbile na kukata kuzalisha maji. Bila shaka kila mmoja wetu hapa ni shahidi wa madhara ya uharibifu wa mazingira kwenye vyanzo mbalimbali vya maji kila pahali Tanzania. Huko vijijini chemchem nyingi za maji pamoja na baadhi ya mito imetoweka kutokana na uharibifu wa mazingira. Ni lazima tuchukue hatua sasa. Turudi tukapande miti, turudi tujiondoe kwenye vyanzo vya maji kufanya shughuli, tupande juu, lakini turudi tukahakikishe tunahifadhi vyanzo vyetu vya maji na yale mamiradi, miundombinu inayojengwa tunaitunza ili maji iwe rasilimali ya kuendelea. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana washirika wetu wa maendeleo ambao wamekuwa wakichangia kwa namna moja au nyingine kuendeleza sekta ya maji nchini. Tunathamini sana mchango wao. Lakini mwakilishi wao alipokuwa akizungumza hapa amesema mambo manne ambayo nataka niyarudie kuyazungumza. La kwanza ni kuongeza fedha kwenye usimamizi wa vyanzo vya maji. Anarudi tena kule kule kuhifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu ni tatizo ambalo tumeliona, tutakwenda kuliangalia, lakini niwaombe tu tusaidiane. Lakini la pili amezungumzia sustainability ya miradi, uendelevu wa miradi tunayoijenga. Mradi ukisha kumalizika, mjengaji akiondoka, ukikabidhiwa kwa halmashauri, basi maisha yake yanakuwa yako kwenye hatihati. Unakwenda, unasimama, unasota, unasimama hivyo. Kwa hiyo wametutaka tuangalie njia ambazo tutahakikisha miradi hii baada ya ujenzi inaendelezwa vizuri na inatoa huduma kwa watu. Lakini pia amezungumzia swala zima, na hiyo ameiunganisha na swala zima la kuboresha usimamizi wa miradi baada ya ujenzi, ndo hiyo hiyo. Lakini amesema pia watashirikiana nasi kwenye kuandaa mpango wa tatu wa maendeleo ya sekta ya maji, nami nawashukuru na tunawakaribisha sana tuandae nao pamoja. Vile vile naishukuru pia sekta binafsi ambayo kupitia wakandarasi, wataalamu washauri, wazalishaji wa vifaa vinavyotumika katika miradi ya maji imechangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha huduma hii muhimu inawafikia wananchi. Serikali inajali sana michango yenu mikubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo, na napenda niwahakikishie kuwa changamoto zilizobainishwa kwenye taarifa yenu iliyosomwa na msemaji wenu tunakwenda kuzifanyia kazi. Na nimepata faraja kusikia kwamba maazimio yale ya wadau wa maji baada ya kufikishwa wizarani, baadhi yao tayari yameshafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu kwamba niongee na private sector katika engineering estimates zinazokuja, tunapata bei kubwa zaidi za vifaa vya ndani kuliko vifaa vya nje. Kuna kipindi niliona makisio ya mradi wa maji, nikauliza mabomba yanaagizwa kutoka wapi, nikaambiwa yanazalishwa ndani. Nikasema mbona ndani bei kubwa zaidi kuliko yanayotoka nje? Nikavutiwa zaidi tuagize mabomba nje kuliko ndani kushusha gharama. Lakini nikakumbuka kuna kauli tuliitoa kwamba miradi hii itatumia nyenzo zinazozalishwa ndani ya nchi. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, kama mainjinia wanakuja wanasema weka 10% hapa, usikubali. Tupeni bei inayokwenda na vifaa vilivyozalishwa, kwa sababu mkitusaidia kufanya hivyo tutajenga miradi mingi kwa gharama nafuu na fedha tulio nayo itatusogeza mbali zaidi. Ule wakati ule naomba wote tufute kichwani. Sisi serikali tunajitahidi kufuta vichwa vya watu wetu, wakati ule uondoke, na upande wa private sector naomba nanyi futeni kichwani. Wote twende tukatekeleze miradi ya maji, na sio ya maji tu, miradi yote. Tukatekeleze miradi kwa viwango, kwa thamani ya fedha iliyopo, kwa jinsi estimates zilivyopangwa, ili tulete maendeleo ya watu. Kwa hiyo niwaombe sana, overestimation ya bei za nyenzo za miradi ya maji tuzishushe, twende na mtindo mpya. Kwa upande wa wizara pamoja na mamlaka za maji, RUWASA, DAWASA Dar es Salaam, nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya, nawapongeza sana. Aweso anapenda kusema nyinyi ni jeshi kubwa. Ni kweli jeshi kubwa. Lakini jeshi hili naomba nilipe wito pia, wito wangu kwenu. Linarudi pale pale kwenye engineering estimates. Mfanye design za miradi kutokana na matakwa ya pahali. Inawezekana sehemu inahitaji mradi wa bilioni 20 kwa mfano, lakini kwenye design ukaletewa mradi wa pahali hapo hapo una bilioni 40 au 50. Naomba turudi, tubadilike, turudi kwenye uadilifu na uhalisia wa miradi. Lakini kama nilivyosema, kazi ya kuwaunganishia wananchi maji naomba iende kwa kasi. Nataka nipongeze wizara na taasisi zake zote kwamba mmekuja na huu ufunguzi wa app, Maji App, ambayo taarifa za maji sasa zitakuwa wazi, miradi ya maji itakuwa wazi, wote tutakuwa tunaona miradi ya maji inavyoendeshwa. Na ni matumaini yangu kwamba kutakuwa kunafanywa updates za kila mara, sio zile nini wanasema mitandao ya wizara nyingi hapa. Toka siku iliyofunguliwa kuna taarifa tatu tu, kila ukifungua ni hizo hizo. Hakuna mabadiliko. Unatafuta taarifa kuhusu wizara, ukifungua ni yale yale, toka ilipofunguliwa hakuna kingine. Kwa hiyo nadhani hiyo app ya maji na yenyewe itakuwa inabadilika kila inapowezekana ili tupate taarifa za uhakika. Lakini washukuru pia kwa hii system ya kutoa bili za maji, kwamba sasa kama bili sikubaliani nayo nina nafasi ya kuzungumza. Nazungumza mpaka tukubaliane, alafu unanionyesha matumizi yangu ya maji, nalipa bili yangu. Lakini ningefurahi zaidi, na nimeona kwenye maonyesho, nilipita kwenye maonyesho kabla sikuingia humu, nikaona zile system za ingiza pesa yako shilingi 5, unachota maji yako ya shilingi 5. Shilingi 5 imekwisha, unachukua ndoo yako unaondoka. Ile hakuna malalamiko, hakuna bili ya kubambikizwa pale, hakuna chochote. Ndio kile alisema waziri, ukiweka maji yako 10,000, 10,000 ikisha kuna nongwa? Hakuna, unakwenda kutafuta pesa nyingine unatia, unapata huduma yako ya maji. Ningefurahi sana hiyo system kama ingeenezwa kwa wingi, kwa sababu inaondosha sana malalamiko. Kwa sababu pamoja na hii unified billing system bado vimalalamiko vitakuwepo. Kwa hiyo mimi ningependelea sana, kaeni, chemsheni kichwa muone jinsi ya kusambaza vile vituo vingi vya aina hiyo. Tia pesa yako, unakinga maji yako, unaondoka. Inakuwa hakuna ugomvi na mtu. Wakandarasi nilishazungumza nanyi kwamba sasa mlisema kwenye risala yenu vizuri kabisa kwamba sasa mmekubaliana kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na kuangalia thamani ya fedha na mradi uliopewa. Tukienda hivyo mtakuwa marafiki zangu wakubwa sana, wakubwa sana. Nihitimishe ndugu zangu kwa shukrani. Niwashukuru sana wote waliofanya kazi katika wiki ya maji, waliozindua miradi mbalimbali, walioshughulika kwenye activities mbalimbali za miradi ya maji kwa wiki nzima hadi leo tunavyohitimisha hapa. Niwashukuru zaidi walioandaa tukio hili. Limeandaliwa vizuri na wadau wote wa maji wako hapa. Tumezungumza mambo ya maji, tukitoka hapa ni kwenda na kufanya utekelezaji. Nawashukuru sana. Lakini niwashukuru wote waliojitokeza kuingia kwenye maonyesho. Nimeona mambo makubwa ambayo sikufikiri kwamba Tanzania yapo, lakini nimeyaona. Kwa hiyo nawashukuru private sector kwa nguvu mnayoweka Kutusaidia kwenye maendeleo ya sekta ya maji. Lakini mbali ya hao ni washukuru wadhamini wote waliodhamini tukio hili la leo, na hapa nimewapata wachache, kama wengine nitawaacha mnisamee. Naomba niwashukuru sana Equity Bank, B6, World Water Met, World Vision, Water Org, One Drop They, sijui kama nimeisema vizuri, One Drop They, Peritas Exim, SBS Tanks, nadhani wapo, Esri, CRDB, Simba Pipe Industries. Nimesoma somewhere nikaona hawa ndio wadhamini wa shughuli yetu ya leo. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Tunawaomba msichoke kudhamini shughuli za maji, kwa sababu maji ni uhai na maji ndio kila kitu. Tutakuja sasa hivi na halafu tunaomba muendelee kutudhamini. Mwisho kabisa niwakumbushe kuhusu sensa. Watu wa maji, kama siku hiyo uko kwenye zamu, hakikisha unahesabiwa kwanza, alafu ndio unakwenda safari. Hakikisha wote tumehesabiwa. Usipohesabiwa, fungu lako litakuwa halimo. Sisi Waislamu kuna siku tunafunga inaitwa kasmati risk. Imani yetu kwamba kama hukufunga siku hiyo, riziki yako siku hiyo Mungu hakushushii kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo na wewe kama hukuhesabiwa siku hiyo, ina maana fungu lako kwenye maendeleo ya nchi hii huna, utakuwa unadoea kwa wenzako. Kwa hiyo jitahidi umehesabiwa, fungu lako liwepo. Baada ya kusema maneno yote hayo, sasa nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya wiki ya maji kwa mwaka huu 2022 yamehitimishwa rasmi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tukasambaze maji kwa watu. Kazi iendelee. Asanteni sana.